Mwasheni, mali yako nitapokea mimi. Mtoto wa Ibilisi. Eti shemeji, shemeji, shemeji. Faraguzi wewe.
Selenge zake kila kona, mtoto wa Ibilisi. Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona amani inavunjika. Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona damu inamwagika. Mtoto wa Ibilisi, selenge zake kila kona, mtoto wa Ibilisi.
Yeah.
Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona amani imevunjika.
Yeah, come on. Woo.
Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona damu inamwagika.
Yeah. Mtoto wa Ibilisi. Yeah. Mtoto wa Ibilisi, popote tapopita watu lazima tadisi. Kapinda na maisha yake, ana wazazi, anaishi na dada yake. Yeah. Baba yake shafariki, mama shafariki, kwa sasa ana rafiki. Yeah, sababu tabia mbovu, mchizi kila siku anatia makovu. Keshapelekwa polisi kwa kesi.
Sisteri. Ah, ndo mazingira ya tea au sio? Vipi hapo? Sasa sikia. Na mazingira yangu hapa nataka unifanyie chap chap kwa haraka nini? Shika na hii hapa. Zifue hiyo baadaye nataka nitoke niingie katika last day. Viatu hivyo utaviosha. Hii hapo utakunywa soda hapo. 1 2 3 sio? Mimi hapa nishapata hela ya bia mbili kwenye hichi kidogoli. Mambo pambe tu. Nipo geto hapo.
We Masuri, hizi nguo umetoa wapi?
Nini? Nguo zangu hizo nilimwazima Chado hapo ndio tu nimeenda kuzichukua. Si unajua nina mtoko leo usiku.
Una uhakika?
100% sister. Afu mbona una mashaka na mimi?
Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona amani imevunjika.
Una imani hapo?
Kwa sababu naona kama nazifahamu.
Sasa hivi chai ikishaiva niite tuchapo hapo nipo geto.
Wewe nini? Mbona uko hivyo?
Mke wangu. Naomba tukaongelee ndani.
Wewe usiniambie kuhusu habari za kwenda kuzungumzia ndani. Umekuja huko uchafu na niambia tukaongelee ndani. Tuongee nini mimi na wewe? Yaani tuongee nini ndani wakati unaonekana kabisa umetoka umefumaniwa. Yaani ni bora tu uwe mkweli kwamba bwana mke wangu mimi nimefumaniwa basi.
Mke wangu, mke wangu, kama unavyonijua, mimi sina tabia za umalaya.
Lakini nini?
Mimi sijafumaniwa.
Una tabia wewe ni malaya.
Nimekabwa mke wangu.
Wewe nakujua vizuri mno. Tuna miaka mingapi mimi na wewe? Wewe Mungu ni nakudhalilisha.
Nisikilize mke wangu, unadhalilisha. Unadhalilisha mke wangu.
Wewe mwenyewe ndio unataka kudhalilika. Ungekuwa hutaki kudhalilika, ungetulia na mimi. Lakini kwa sababu unachengesha hicho kidude chako ndio maana umerudi hivi. Sitaki uingie ndani kwangu.
Hapana mke wangu, hapana mke wangu, usiseme hivyo. Niweze tukaongelea ndani mke wangu.
Usiseme hapo kitu gani wakati umekuja hapa hivyo. Yaani ukazungumza ndani kwangu hivi, umekuja hivi ukazungumza ndani kwangu. Hivyo una akili sasa kweli wewe? Naomba ubaki hapo hapo tena na hivyo.
Nisikilize mke wangu, tukaongelee ndani.
Ah, habari kuna kuongelea ndani. Ah, nana. Mungu wangu. Hii aibu jamani, hii aibu. Yaani mwanaume anarudi nyumbani na boxer kweli. Alafu ametoka kwa makimbia jamani, huku sikuzalilishana huku Mungu wangu. Ah, Mungu wangu mimi sitaki tena. Mimi sitaki. Why? Hivi kama kweli anajua na mwanamke kwa nini? Alafu anaambia hajafumaniwa. Hajafumaniwa ni nyumbani na boxer, alafu mchana, yaani kila mtu anajua kama ni mume wangu. Sasa kwa nini amefanya? Ah! Tunaachana, siwezi kuwa na mwanaume kama yeye.
Oya, cha upepo. Cha upepo.
Wewe kaka vipi kutanisema majina ya ajabu?
Ah, unaleta jeuri au sio? Basi ngoja nije tujuane hapa.
Kapinda na maisha yake, ana wazazi, anaishi na dada yake. Yeah. Baba yake shafariki, mama shafariki, kwa sasa ana rafiki. Yeah. Sababu tabia mbovu, mchizi kila siku anatia makovu. Kisha pelekwa polisi kwa kesi nyingi tena aziambiliki. Yeah. Mchizi mala ni jambazi. Ukimwambia ye awazi. Mlege mkubwa nyingi sigara, anavuta bangi toka Salasala Mbagala.
Aya, shosti. Tujuane.
Anaitwa Nyota.
Unaitwa Nyota? Sasa mbona ung'ai kama nyota? Mbona umelemeti? Mbona uwakiwaki kama nyota zinavyowaka? We nyota usiku.
Bwana, hebu niambie kilichokufanya ukanisimamisha hapa kitu gani?
Kimbie mwana toke nduki, mchizi boti kwenye kibindo ana bunduki. Si unajua wengi wao mamluki, wakimwona popote wanapiga saluti. Kwa sababu yeye ni hatari.
Afu unalinga bure tu. Unalinga hata tako una. Umesimama hivi kama moja au mstimu.
Wewe nakuhusu nini?
Ah. Tushaanza kuzoeana. Una haraka wewe sasa. Tulia, tulia.
Kakangu sasa kivisu tena vya nini?
Tulia, usiogope, mimi ngariba. Tulia. Sikia basi. Hapa tupo kwa ajili ya utambulisho. Ngoja na mimi nijitambulishe. Mimi nilivyozaliwa tuna wazazi wangu. Wakanipa jina naitwa Mansuri. Lakini nilivyofikisha miaka hiyo 12, nikaangalia pale mtaani Mansuri wote. Nikaona Mansuri wengi sana hawapo vizuri. Mansuri wengi sana wame left kwenye group. Mimi nikalikataa hilo jina la Mansuri. Nikajibatiza tena kwa mara ya pili. Najiita mtoto wa Ibilisi. Sema mtoto wa Ibilisi.
Mtoto
Mtoto wa Ibilisi.
Mtoto wa Ibilisi.
Sema kwa nguvu, mtoto wa Ibilisi.
Mtoto wa Ibilisi.
Ah. Hilo ndio jina langu. Sasa sikia. Hapa kuna mambo hayo mawili. Nikubake sasa hivi au ulambe kwa hapa hivi. Chagua moja chapo. Sema kuna ofa. Umelipenda kwa palangu? Ukilamba kwa hapa sasa, hivyo vitu ulivyokuwa navyo na baki navyo. Ila nikikubaka unaondoka kama ulivyokuja. Afu unavaaje viatu kama hivi, mtoto mzuri? Afu unatumiaje ndala za kishamba kama hizi, sister du kama wewe, afu unajiita Nyota. Amua, unaamua nini? Njoo hapa. Njoo. Ukimbia uwezi, mimi mitaa yote naijua. Yaani kujifanyia tu ukimbie, hata hapo ufiki. Nini umechagua kwa hapa au tuondoke? Kwa hapa eh? Muda mrefu kweli sijalifanyia usafi. Kwanza kama umechagua kwa hapa njoo. Tulia, usiogope. Sawa. Naomba hiyo. Usiogope. Hauna kitu kingine? Simu nini? Toa faster faster. Faster faster. Ya, njoo lambe kwa hapa chako. Changamka hapo yenyewe. Changamka. Njoo lambe. Nitakutoboa toboa wewe. Vipi linanukia au? Tamu.
Haujalionja? Lionje kwanza ndo uifeel moment yako. Lamba kwapa! Nitakutoboa toboa.
Mtoto wa ibilisi, popote tapopita watu lazima tadisi.
Sawa.
Ah, kapinda na maisha yake, ana wazazi, anaishi na dada yake. Yeah. Baba yake shafariki, mama
Nyota ndugu yangu,
Abe dada.
shafariki, kwa sasa ana rafiki.
kwani una matatizo gani? Kwa sababu ujio wako leo sijauelewa kabisa. Una shida gani?
Acha tu dada. Yaani hapo unavyoniona niko mweupe, nimeporwa kila kitu.
Umeporwa?
Nimeporwa dada yangu na huyu alinipora sasa. Kaniambia nichague jambo hili moja kwenye mambo mawili. Aidha nibake au nilambe kwapa. Dada, nikasema kubakwa hapana, bora nilambe kwapa. Sasa dada, hilo kwapa lina msitu. Dada, kwapa ni linanuka jasho. Hapa ni
Pole.
Dada, yani hapa kila nikikumbuka linanuka jasho. Lina harufu mbaya dada, ninajisikia kutapika muda wote, najisikia kutapika, najisikia vibaya dadangu.
Mtoto wa ibilisi, popote tapopita watu lazima tadisi. Ah, kapinda na maisha yake, ana wazazi, anaishi na dada yake. Yeah. Baba yake shafariki, mama shafariki, kwa sasa ana rafiki. Yeah. Sababu tabia mbovu, mchizi kila siku anatia makovu. Ah, kisha pelekwa polisi kwa kesi nyingi tena aziambiliki. Yeah, mchizi mala ni jambazi. Ah, ukimwambia ye awazi, mlege mkubwa nyingi sigara, anavuta bangi toka Salasala Dimbagala. Kwanza acheni masiala, ukikutana naye lazima ukimbie mwana utoke nduki.
Huyu mimi ndo naanza naye.
Mchizi boti kwenye kibindo ana bunduki, si unajua wengi wao mama muona popote wanapiga sauti. Kwa sababu yeye
Hao. Hao babangu. Mimi sio. Kuna huyu dada sijui. Kuna huyu dada hapa tumemwokota hapa tunampeleka hospitali. Sasa hivi ndo tumeshafika hospitali hapa. Kuna wanataka hela, amepata ajali mbaya sana ya boda boda. Sijui alikuwa anaenda wapi huyu dada. Hapa sasa hivi anampeleka hospitali, tumefika hospitali hapa. Kuna watu tumewakuta kwa kuna vitu kidogo nataka tusaidie hapa mzee wangu. Sasa hivi amepata ajali, yaani tunapokuambia ajali mbaya ya boda boda. Hospitali gani? Eti brother, hospitali gani hapa? Eti brother. Hapa hospitali bwana, hii hapa hospitali ya Manamanga kwa mbele hapa bro. Sema nini kinachotakiwa? Daktari amesema apatikane kama 200,000 hivi, apatikane kama 200,000 ndio waanze matibabu ya haraka. Ni ajali mbaya sana brother. Sasa hivi anapokuambia mimi hapa nimechukua tu kama msaidia mwema ili kuweza kutoa taarifa. Sasa nakutumia namba ya kutuma ili maana mimi aongei, kwa hiyo tunashinda namba asili hatujui. Anaweza akafa afu tukashindwa kumsaidia. Tukawa sisi sio binadamu. Sawa, asante, asante. Asante. Nitakupa maelekezo tupo wapi?
Komi mtoto wa ibilisi. Kaja kwenye 18. Pole pole.
Yaani navyosikia kama naliona hilo tukio. Yaani vijana siku hizi wameharibikiwa. Yaani wamevurugwa, sijui wana matatizo gani jamani. Kwa hiyo mtu wewe unamjua ukimwona.
Namkumbuka sana dadangu, tena nikimwona tu sura yake nakwambia dada yule pale. Yaani hapa
Pole mdogo wangu. Sasa hapo inabidi ukaoge, kama kupiga mswaki tena upunguze punguze.
Ila kweli dadangu umesema kitu cha maana sana. Dada, anyway, naomba mimi kwanza nikaoge maana sijisikii vizuri.
Nenda kaoge mdogo wangu. Sijui kama Mansuri. Maana kama ni yeye hata sijui itakuwaje jamani.
Mtoto wa ibilisi, popote tapopita watu lazima tadisi. Kapinda na maisha yake, ana wazazi, anaishi na dada yake. Yeah. Baba yake shafariki, mama shafariki, kwa sasa ana rafiki. Yeah. Sababu tabia mbovu, mchizi kila siku anatia makovu. Kisha pelekwa polisi kwa kesi nyingi tena aziambiliki. Yeah, mchizi mala ni jambazi. Ukimwambia ye awazi. Mlege mkubwa nyingi sigara, anavuta bangi toka Salasala di Mbagala. Kwanza acheni masiala, ukikutana naye lazima ukimbie mwana utoke nduki. Mchizi boti kwenye kibindo ana bunduki, si unajua wengi wao mamluki, wakimwona popote wanapiga saluti. Kwa sababu ye ni hatari, michezo zake anazofanya ni hatari, michezo ya hatari, maisha ya hatari, popote alipo mwana anapiga kabari. Woo! Kwanza waga alali usiku kucha mwana na saka salari. Tena mwana amepinda, jipendekeze kwake aje kukuchinja.